Ambacho mmeteseka kwa kutokuwa na barabara inayopitika kirahisi. Mmekula vumbi, mmeharibikiwa magari yenu, lakini pia mmechelewa makazini na mmeingia gharama kubwa ya usafiri, kwa sababu kama barabara sio nzuri, maana yake hata gharama ya daladala itakuwa iko juu na mafuta mengi yanatumika. Kwa hiyo nawapeni pole sana wana Makongo kwa adha na mateso makubwa mliyopata kwa muda mrefu. Lakini changamoto kubwa ni ilikuwa ni leadership. Uongozi ndio changamoto kubwa. Uongozi wa kujenga hoja, uongozi wa kupigania haki za wana Makongo, lakini uongozi wa kushawishi wengine kwamba hii keki ndogo tulionayo ya taifa natengenezaje mkakati ili iweze kuwanufaisha pia wananchi wa eneo waliokuchagua au kwa lugha nyingine waliokupigia kura.